Na mtazamaji, salio la muda limeturuhusu kukuarifu na taarifa ifuatayo kwamba serikali imetoa ilani ya siku 30 kwa raia wanaomiliki silaha kwa njia haramu, hususan katika eneo la Mlima Elgon, kuzisalimisha silaha hizo kwa hiari yao. Wakati huo huo, serikali imeahidi kufanya msako unaolenga kulimaliza kundi la SLDF linalosemekana kuwa limejipanga upya kwa lengo la kutaka kusababisha maafa katika eneo hilo. Robert Wanyonyi ana maelezo zaidi.
Serikali imetoa ilani ya siku 30 kwa wananchi wanaomiliki silaha kwa njia haramu wilayani Mlima Elgon kusalimisha silaha hizo, la sivyo wakabiliwe na operesheni ya kuzichukua kwa nguvu.
Wewe mwenye uko na bunduki kinyume na sheria, tunakupatia ilani mwezi moja. Chukua hiyo nafasi, chukua hiyo fursa, kwa sababu County Commissioner amekuhakikishia usalama wako. Tuletee bunduki na utukabidhi.
Akihutubia wakazi wa eneo la Chepkurkur katika tarafa ya Kopsiro, eneo ambalo kumeripotiwa madai ya kuchipuka tena kwa kundi haramu la SLDF, kamishna wa kaunti ya Bungoma Bwana Maalim Mohamed aliwahakikishia wananchi kuwa serikali iko imara kuhakikisha usalama wao.
Makumbuka operation ambayo ilikuja kuisha mwaka 2009, si ilikuwa kali? Waambie hatuko mbali, Kenya Defence Forces bado wako imara.
Akiambatana na kikosi kizima cha wakuu wa usalama katika kaunti ya Bungoma kuzuru maeneo yaliyoshuhudia machafuko yaliyotokana na ugavi wa ardhi katika eneo la Mlima Elgon, Maalim alifichua visa vya ufisadi vinavyoendelezwa na baadhi ya wafanyikazi wa serikali, visa ambavyo alisema kuwa vinanuia kuchangisha pesa za kununulia wanachama wa kundi hilo haramu silaha za kuhangaisha wakazi.
Tumesikia watu 50 kila mtu amelipa pesa taslim 20,000. Hiyo ni milioni 1. Na nasikia hiyo milioni 1 atimeenda kununua silaha. Kama hamuna habari.
Maalim vilevile alitoa pendekezo kwa serikali ya kaunti ya Bungoma kuimarisha miundo msingi katika eneo la Mlima Elgon ili kusaidia usafiri wa haraka haswa kwa maafisa wa kulinda usalama kuwawezesha kufikia raia kwa haraka wakati wa mikasa. Ni eneo ambalo limeshuhudia hali ya utulivu kwa muda wa miaka 5 haswa baada ya kuangamizwa kwa kundi haramu la Sabaot Land Defense Force. Na leo hii wakuu wa usalama wamefika hapa kutoa ilani ya siku 30 kwa wale wanaomiliki silaha kwa njia haramu kuzisalimisha kwa serikali. Robert Wanyonyi, KTN Leo.